Mabingwa wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club, ambao hivi majuzi walitoka kuibanjua magoli 2-0 timu ya JKT Tanzania katika uwanja wa Mkwakwani, kisha kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambapo waliweza kufanya uchaguzi wao na kupata viongozi wapya katika mfumo mpya, mfumo wa kampuni, ambapo timu ya Simba itakuwa ikimiliki 51% za hisa za kampuni ya Simba Sports Club Limited, wakati Mohamed Dewji almaarufu kama Mo yeye akiwa na miliki 49% akiwa ni mwekezaji katika timu hiyo ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam almaarufu kama Wekundu wa Msimbazi. Simba ambao walitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2017-2018 ndio watakao kuwa wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tayari Simba wameweza kutangaza kikosi cha wachezaji 25 ambao wataiwakilisha Tanzania katika michuano hiyo ya CAF Champions League, na tayari wapinzani wao tayari wamekwisha kufahamika. Baada ya ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuwa tayari imeshatangazwa, kocha wa Simba Sports Club ambaye atawakilisha nchi katika michuano hiyo, Mbelgiji Patrick Aussems, amesema wanapaswa kujipanga kikamilifu kabisa kabla ya mchezo wao dhidi ya klabu ya Le Messager FC Ngozi ya Burundi. Patrick Aussems alisema kuwa wapinzani wao hao wanaonekana kuwa ni timu changa sana lakini yenye mafanikio, hivyo ni lazima wajipange vyema. Alisema kuwa hakuna timu ya kudharau kwenye michuano ya kimataifa, hivyo wanapaswa kujiandaa kweli kweli kiushindani. Ni lazima tujiandae vyema. Mashindano ya kimataifa huwezi kujua utakutana na nani na uwezo wa mpinzani wako ukoje. Ni jambo jema tumefahamu mapema mpinzani wetu, kazi ipo kwetu kujiandaa, alisema Patrick Aussems, kocha wa Simba kutoka nchini Ubelgiji. Shirikisho la soka barani Afrika CAF majuzi lilitoa ratiba ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo Simba itaanza nyumbani dhidi ya mabingwa hao wa Burundi. Mchezo wa kwanza unatarajiwa kuchezwa kati ya Novemba 27 na Novemba 28 kabla ya mchezo wa marudiano utakaochezwa kati ya Disemba 3 na Disemba 4. Basi tuitazame kwa ufupi kabisa timu hii ya Le Messager Ngozi FC ya kutoka huko nchini Burundi. Klabu hii ilianzishwa mwaka 2005. Ilishiriki ligi daraja la pili nchini Burundi mwaka 2005 mpaka mwaka 2012 ilipopanda daraja na kuanza kucheza ligi kuu ya nchini humo Burundi. Timu hii inatumia uwanja wa Urukando wenye uwezo wa kubeba watazamaji 5400 tu. Klabu hiyo ilianza kushiriki michuano ya kimataifa inayoandaliwa na CAF mwaka 2015 iliposhiriki kombe la shirikisho Afrika kwa misimu miwili mfululizo mpaka mwaka 2017. Mwaka 2016 klabu hii ilifanikiwa kutwaa kombe la FA la Burundi. Mwaka huu wa 2018 imeweza kutoa ubingwa wake wa kwanza wa ligi kuu ya Burundi na kukata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa mara ya kwanza kabisa tangu ilipoanzishwa na kupangiwa kuanza na mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club. Kwenye msimamo wa ligi kuu ya Burundi mpaka sasa, timu hiyo inashika nafasi ya 13 katika timu 16 zinazoshiriki ligi hiyo ya Burundi. Imecheza michezo 13, imeshinda michezo mitatu tu. Imetoka sare mechi 4 na kufungwa 6. Wakati kwa upande wa Simba hadi sasa imecheza michezo 11 na kushinda michezo yake 8, ikitoa sare 2 na kufungwa mchezo mmoja tu hadi sasa. Hivyo unaweza kulinganisha timu hii ya Le Messager Ngozi ya Burundi na Simba Sports Club, unaweza kuona kuwa kuna tofauti kubwa, lakini hii ni michuano ya kimataifa ambapo kama kocha mkuu wa Simba Sports Club Patrick Aussems alivyosema kuwa hakuna kuidharau timu yoyote katika michuano ya kimataifa, kwani hujui mwenzako amejipanga namna gani. Na basi hiki hapa ndio kikosi cha wachezaji 25 ambao watashiriki michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Baadhi ya wachezaji wameweza kuachwa kama Marcel Kaheza, Mohamed Rashidi almaarufu kama Mo Rashidi, pia Ali Salim, na Saidi Mohamed Nduda. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuachwa, na hawakuachwa kwa sababu eti kuwa viwango vyao ni vidogo. Ni vile tu kuwa wachezaji wanaohitajika ni wachezaji 25 katika kushiriki michuano hiyo, na wachezaji katika klabu ya Simba wapo wengi zaidi ya 25. Hivyo wachezaji 25 ndio walioteuliwa kwa ajili ya kuiwakilisha nchi katika michuano hiyo ya CAF Champions League. Magolikipa ni Aishi Manula, Deogratias Munishi almaarufu kama Dida. Mabeki wapo 9. Yupo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein almaarufu kama Shabalala, Asante Kwasi, Pascal Sejuwawa, Erasto Nyoni, Juuko Murshidi, Yusufu Mlipili, Paul Bukaba, Salim Mbonde. Viungo wapo 10. Yupo Jonas Mkude, James Kotei, Clatous Chama, Hassan Dilunga, Mohamed Ibrahim almaarufu kama Mo Ibra, Saidi Hamisi Ndemla, Haruna Hakizimana Niyonzima, Mzamiru Yasin, Shiza Ramadhan Kichuya, Rashidi Juma. Na washambuliaji wapo 4. Yupo John Bocco Adebayo ambaye ndiye captain wa timu ya Simba Sports Club, Meddie Kagere almaarufu kama MK14, Emmanuel Okwi na Adam Salamba. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 25 wa Simba Sports Club ambacho kitakuwa kinaiwakilisha Tanzania katika michuano ya CAF Champions League, michuano inayotarajiwa kuanza mwezi huu wa Novemba. Basi tuitakie kila la heri timu ya Simba Sports Club ifanikiwe kuvuka katika vizingiti vyote na kufika fainali ya CAF Champions League. Tanzania inaweza, na sisi sio kichwa cha mwenda wazimu. Kwa mipango iliyopo, basi tuna imani kabisa kuwa Simba itafanya vema kabisa katika michuano hiyo ya CAF Champions League. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Kama bado hujafanya hivyo, fanya hivyo sasa na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.